Okay, hii ndo HoneyGain kama unavyoiona hapo. Baada ya kufungua linki itakuleta sehemu kama hiyo hapo kwa kuonesha kwamba umealikwa, na moja kwa moja kama kawaida, hii ni referral, kwa hiyo kwenye akaunti yako itawekewa credits ambayo ni sawasawa na $5. Sasa baada ya kufungua hiyo linki hapo, unatakiwa ucreate account ili utumie kwenye application hii hapa. Utaingiza akaunti ambayo unaona unaweza kuitumia. Mimi nimeweka hizo, nimeficha hapo kwa sababu hazikuhusu. Nimeweka akaunti yangu hiyo hapo na nafungua. Unapofungua sasa akaunti moja kwa moja ita load, alafu itakuleta hapo, itasoma credits 5000. Sasa hizi credits 5000 utakuja kuzielewa baadaye. Cha kwanza una download sasa hiyo application kama hapo unavyo choose. Yeah, uta download hiyo application, ni MB 7 tu, sio kubwa wala nini. Yeah, download it anyway. Baada sasa ya kudownload, hakikisha una install application hii kwenye simu yako. Baada tu ya ku download, na ikisha install sasa kwenye simu yako, moja kwa moja open. Yeah. Lakini hakikisha wakati huu umewasha data on. Unapofungua application itaonekana kama hivyo, itasoma HoneyGain. Yeah, hii ni application ambayo inakuingizia pesa kidogo kidogo kwa matumizi yako tu ya internet kwa siku. Yeah. Kwa wale ambao tuko karibu na wifi au kwa wale ambao tuko na access na bundle kama hivyo kila siku, basi hii ni application nzuri sana. Unachotakiwa tu unapoifungua kila siku unaiwasha, basi hii itakuwa inafanya kazi kupitia data yako wewe. Lakini kabla ya hayo tuone hapa inavyofanya kazi. Kwa hiyo utabofya hapo agree. Yeah, baada ya kusoma maelezo kibao ambayo yako hapo yamewekwa. Yeah, itafunguka kama hivyo. Jinsi ilivyo ni hivyo, itakwambia welcome to HoneyGain. Kutakuwa na maelezo hapo. Tukibofya hapo how HoneyGain works. Yeah, kama hivyo una share internet yako unapata credits ambazo unaweza ukatoa kama pesa ya ukweli kabisa. Yeah, sasa hapa unatakiwa uchague yes, kwa maana ya kwamba endapo kama utakuwa upo offline, yani haujawasha data, basi application hii itumie wifi yako, kwa utabofya yes. Lakini vile vile kuna kipengele cha kuset data limit kwamba unaitaka application hii itumie labda GB au MB ngapi kwa siku, kwa utaseti hapo. Kwa mfano mimi naweza nikabadilisha labda naweka weke 10 labda, yeah, weke 10, au unaweza kuweka value yoyote, yani data limit yoyote. Ina maana kwamba unaitaka application hiyo kwa siku, labda ikishatumia GB 5 au MB ngapi, basi iache kufanya kazi. Hapa unabidi udisable battery optimization ili kuiwezesha hii app ifanye kazi 24/7. Yeah, kwa hiyo utakapofanya hivyo utaiacha application ita load kama hivyo unavyoonekana kwenye dashboard yako. Dashboard hapo inasoma 0.00 credits, lakini kule mwanzoni kama uliangalia ilikuwa inasoma 5000. Sasa hapa kuna jambo la muhimu la kufanya. Moja kwa moja utagusa hapo kwenye sign up ili sasa tuingie kwenye hii application kupitia account ambayo tayari tulishaitengeneza kule mwanzoni. Kwa hiyo kwa sababu tayari tuna account, utabofya hiyo sehemu iliyoandikwa log in. Ukibofya hapo log in, then unagusa hiyo sehemu iliyoandikwa login with Google, sababu tayari tumeshaingiza email yetu tangu mwanzo. Yeah, kwa hiyo ukibofya hapo login with Google, yenyewe itachakata, itaangalia je, ni kweli una account umeshaitengeneza au la. Basi utaigusa hapo continue. Yeah, itakuletea list ya emails ambazo unazo. Kwa hiyo utagusa email ambayo umeisajilia kwenye hii application kule mwanzoni. Kwa ukigusa hapo yenyewe ita search, then itakuruhusu kuanza kuitumia application hii hapa.
Unapomaliza sasa kutengeneza akaunti yako, moja kwa moja application itafunguka kama unavyoiona hiyo hapo. Itakuleta tena kwenye dashboard, ambayo dashboard ni sehemu ambayo inaonyesha maendeleo yako kwenye application hii, ikiwemo kiwango cha fedha ambacho unazo kwenye application hii kadri unavyoitumia.
Yeah, credits ambazo unakuwa nazo ni credits 5,000. Credits 5,000 maana yake ni sawa na $5. Inamaanisha kwamba kila credit 1,000 ni sawa sawa na $1. Hii ni kazi ambayo tayari application hii imeshakupunguzia kupitia ile referral link ambayo umeitumia. Kwa hiyo ili kutoa pesa kutoka kwenye application hii unapaswa kufikisha $20. $20 tayari zimeshapunguzwa, wamekupa 5, kwa hiyo zimebaki tu 15. Ni kazi rahisi sana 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 kuzimalizia, kwa sababu kinachohitajika tu ni data zako, ni bundle ulilonalo. Unapoiwasha tu application hii basi na kuingizia pesa kwa kutumia tu bundle ambalo unalo. Sasa kuna kitu cha msingi kidogo ambacho unatakiwa ukifanya hapa. Hakikisha una referral link yako umeihifadhi. Yeah, unapaswa kuicopy, yani utascroll hapo chini afu unabofya hiyo sehemu ambayo imeandikwa copy, utaicopy then utaihifadhi kwenye simu yako ili ikusaidie kuisambaza labda kwa watu mbalimbali waitumie na wao pia waendelee kuingiza fedha kupitia application hii ya HONEY GAIN. Lakini tahadhari, application hii hairuhusu matumizi ya VPN. Kwa hiyo kama wewe ni mtumiaji wa VPN basi hapa iweke kando kidogo. Kama hauna access na data, sehemu za wifi zipo nyingi kwa unaweza ukazitumia ili application ikupe faida kubwa. Kwa app hii na zingine nyingi za kutengeneza pesa mtandaoni, usisite kujumuika nami katika channel hii kwa kusubscribe, like na share video hii kwa watu wengi zaidi ili wasanuke kupitia fursa mbalimbali za mitandaoni. I hope to see you in the next video. Hapo nimesema natumaini kukuona katika video inayokuja. Ciao.